Utakuta wamejipanga vizuri sana katika swala zima la chama. Ukienda Afrika ya Kusini utawakuta wamejipanga vizuri sana katika swala. Afrika ya Kusini wana majengo ya ghorofa yako Dar es Salaam, mengine ni kitega uchumi cha chama cha ANC cha Afrika ya Kusini. Lazima tufike huko. Pengine hatuwezi kutoka nje kwa sasa, lakini kwa ndani, kwa nini tusiwe tuna majengo mazuri? Kwa nini tusiwe tuna vitega uchumi vya uhakika ili tuendeshe chama chetu kwa ufanisi zaidi? Ahadi yangu kwenu, nitalisimamia hilo ili tuweze kupata uchumi wa uhakika. Elimu, tunaona maskuli yanajengwa kila pahali. Afya, mahospitali tunajenga kila pahali. Maji yanaendelea kusambazwa kila pahali. Miundombinu mikuu ya kufungua Pemba kwa maana ya barabara Chake Micheweni, Chake Wete, tuseme Chake Mkoani, ni mabarabara ya umuhimu ya kimkakati ambayo lazima yafunguliwe, na sasa hivi tunashukuru kwamba fedha zimeshapatikana, kazi hizo zinaendelea. Kuna sehemu inaendelea na kuna sehemu zitaanza mwezi wa 9. Lakini kuna swala la bandari kama ilivyosemwa hapa, bandari ya Wete, bandari ya Shumba na kadhalika. Kazi zinaendelea na tuko katika hatua nzuri. Ni matumaini yetu katika muda mfupi ujao Pemba yote itakuwa imefunguka na biashara kubwa itafanyika, na tunategemea kwamba bandari ya Pemba na viwanja vya ndege vya Pemba sasa viwe vya kimataifa, sio ndege zinazotoka Unguja kuja hapa. Ndege zitakazotua airport ya Pemba baada ya kukamilika ni zile za kimataifa, za kutoka nje. Ndege au meli zitakazokuja katika bandari ya Wete itakuwa ni zile za kimataifa. Tunachotaka ni kuifungua Pemba kimikakati, kiuchumi.